Okay, kuna watu ambao wamecondemn Mama Ida Odinga sana, tunamuita Mini Piny. Wanasema, "Oh, wewe ndio endeleze legacy ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ungechukua hiyo job ya UNEP ambayo Ruto amekupea." Wengine wanasema, "Oh, watakuita hivyo, hata wewe utarudi kwa ndege kama huongei upelekwe Kang'o ka Jaramogi." Wanasema, wacha niwaambie kitu moja. Unajua Mama Ida Odinga kama ni kukataa kazi, anaweza kataa kazi. Nyinyi mnajua hii ni familia ya kihistoria na iko na pesa ya kutosha, lakini kazi ni kazi, ndugu zangu. Kama mama amechaguliwa na Mheshimiwa William Ruto, rais wa nchi, amempea kazi ya United Nation and I mean Environmental Program, wacha aende afanye, lakini lazima pia tuseme ukweli kwa hiyo kazi. Waswahili wanasema akumegeaye tonge humpiga mamako kitazama. Hiyo tonge ya ugali ambayo Ruto amemegea Mama Ida Odinga, basi lazima amcontrol, apende asipende. Akisema nyamazisha Sifuna, itabidi Mama Ida Odinga ajaribu vile atanyamazisha Sifuna. Akisema kanya mtoto wako Winnie Odinga afunge mdomo na ashone kabisa, itabidi Mama Ida akanye Winnie Odinga. Implication ni gani? Implication utaona ya kwamba chama cha ODM ndio kinagawanyika vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi leta siasa ya ODM ukiwa ndani ya serikali. Nani atakupa hiyo nafasi? Kwa sababu utaambiwa if you don't shape up just shift out. Ruto atamwambia kama huwezi fuata matakwa ya serikali ambayo imekupea ajira, basi wewe toka hapa. Na unajua hapo Ruto atakuwa amewin. Kwa sababu gani? Watu wataona kabisa Ruto alikuwa rafiki ya Raila siku za mwisho mwisho, na Ruto hakuwa mnafiki baada ya Raila Amolo Odinga kupoteza maisha yake. Na kwa hivyo kama zawadi, kama reward, William Ruto akaita mjane wake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na akampea kazi. Sasa vile amechukua hiyo kazi, pesa itaingia, lakini chochote kinaweza kikatokea. Na ndio maana nimekuambia akumegeaye tonge humpiga mamako kofi ukitazama. Ruto atafanya chenye anataka na mama yetu aliyekuwa bibi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu amempa hiyo kazi. Na si eti hiyo kazi watu wamekosekana wa kushika hiyo usukani wafanye vizuri kumuliko Mama Ida Odinga. So choices have consequences. It is only time that will tell. Let us sit back and relax now and see what is going to transpire.